Naomba uondoke. Ondoka! Naomba toka nje. Ungekuwa na huruma, ungekuwa na huruma na mimi. Jinsi ninavyokugharamikia na kufanyia kila kitu, usingeweza kubeba ujauzito wa kipumbavu kama. Naomba utoke, toka. Nenda bwana. Usiniletee ujinga mimi wa kipumbavu. Ondoka.
Ndio alonikuta na mpaka sasa sina msaada wote, ndio tegemeo langu kwa sasa.
Usijali. Unajua kwenye dunia huko kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi kwamba wewe ndio mwenye matatizo peke yako. Sawa? Halo. Salama kwema. Nzuri, vipi kazi? Sawa sawa. Amekuachia shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sasa mimi unasikia? Hizo pesa unazo hapo? Ah, okay, basi fanya kitu kimoja. Naomba uzihifadhi hizo fedha. Alafu baada ya saa 1 hivi nitakuwa hapo. Nitakuja hapo. Alafu kitu kingine, zile pesa nilizokuambia 500,000 ambazo ziko nje zimeshawasili. Unatakiwa uonyeshe juhudi kwenye kazi. Kuwa makini, nimekwambia kuwa makini. Sawa? Haina shida. Ismail. Vipi Ismail? Mbona asubuhi asubuhi kulikoni?
Ni kweli kuna jambo linaniumiza akili yangu mpaka sasa hivi.
Jambo gani tena?
Yaani mwanamke ambaye nilikuwa nikiamini ya kuwa alikuwa ananipenda sana katika maisha yangu, leo ndo amekuwa mtu wa kwanza kunisaliti mimi.
Ismail, cheza na vitu vingine sio wanawake. Mwanamke mtengenezee kama rafiki yako, sio kamweka kwenye moyo sana, mwisho wa siku ndo kama hivi.
Lakini bado hujajua nini ninachokimaanisha.
Naomba niambie, kwa sababu si ndio umefika sasa, utakuwa nieleze kipi hasa kinachokusumbua.
Dadi, kiukweli leo nimekutana na Miss Lina. Miss Lina alinipigia simu tukutane, nikaenda tukakutana naye, tukazungumza mambo mengi sana. Lakini wakati tunaachana tu nikamwona yuko na kaka yake Miss Pina.
John.
Ndiyo John. Na inaonekana walikuwa wanazungumza kitu kama ni plani wanatengeneza kwa ajili ya kuweza kunifanyia kitu kibaya mimi. Na inaonekana ni mtego ili waweze kuninasa kupitia Miss Lina. Lakini jambo hilo nimeligundua mapema.
Ismail. Yes, kama kutengeneza plani A, mimi natengeneza plani B.
Nahisi nikimnasa huyu mtu, sijui ni nini nitamfanya mpaka dunia nzima inishangae na ijue kwamba mimi ndo Ismaili Suma Dabo.
Ismaili, mimi ni mtu mkubwa sana, unalielewa hilo, si ndio? Na unalitambua.
Ndio nalielewa.
John ni mtoto mdogo sana. Na vijana wangu watano watakuwa ikikamilisha hiyo kazi.
Nitamfanya kitu kibaya.
Kwa sababu anaonekana kabisa anataka kufelisha maisha yangu.
Nashangaa sana. Kaamua kuingia kwenye mchezo mchafu ambao nilikuwa nautaka. Inabidi niimalize hii familia.
Kwa sababu ameamua kupambana na sisi. Wacha tumuoneshe sisi ni watu wa aina gani.
Ismail, tunamaliza kazi. Nitakupigia simu.
Worry out. Ndio maana nikilala, nikiamka huwa nawaza kuna mtu anaitwa Dick Daddy, kwa sababu najua kuwa chochote kile ambacho kitataka kufeli kwa upande wangu ananishika mkono na kukimaliza haraka iwezekanavyo. Sina muda wa kupoteza, lakini nilikuja niko moodless, lakini now naona nipo on mood.
Tutawasiliana.
Worry out, ngoja mimi niende.
Haina shida.
Sawa.
Patia vijana wangu wafanye kazi.
Sawa bwana Dick Daddy.
Ismaili. Baadaye.
Sawa, nitamchinja.
Haya bwana.
Mr. Daddy, hawa watu wako wapi?
Ismaili, kazi zinakuja.
Yule bwana kuna sehemu nimemuona. Kuna sehemu nimemuona kabisa wakati nakuja huku. Nikasema hii ilikuwa ni chance nzuri ya kuweza kumnasa huyu mtu.
Ismaili, mimi sio mtoto, unafahamu hilo. Nimekwambia subiri kidogo.
Sawa? Mimi najua huwa ubahatishi. Lakini Daddy, vile nilivyokuwa na vibe nikimnasa huyu mtu mimi kwenye mikono yangu, sijui nitamfanya nini huyu mtu.
Mr. Chita,
Naam.
nadhani ndio muda mwafaka. Nadhani kazi inaelekea ukingoni.
Hakika kama ulivyoniona, nimekuja kikazi. Niko na jembe langu
Tumbo
hapa. Tumbo ametuagiza kwa sababu amepata dharura kidogo, na kuna kazi nyingine ameenda kuifuatilia.
sio mbaya. Na kukabidhi hawa vijana. Mkamkamate John. John ni mtoto mdogo.
Daddy,
Mr. Chita,
Naam.
fanya kazi yangu kwa ufasaha zaidi.
Mimi ndio Mr. Chita, na siku zote siwezi kushindwa kazi. Ni lazima nifanye kazi yako.
Na kuna kiasi cha pesa nakupatia baada ya kukamilisha hili swala. Laki, nakuamini kwenye kazi.
Utafurahi mwenyewe.
Haina shida. Ismail, nadhani mkishamkamata huyu kijana mtanipigia simu. Sawa?
Haina shida.
Haina shida.
Tunaweza tukaondoka.
Mr.
Sawa.
Chita, kazi njema.
Asante sana.
Sawa sawa. Laki.
Inawezekanaje? Ni kwa nini wale watu wanatambuana?
Sasa hapa John tutafanya nini?
Hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Kwa kuwa wale wote ni maadui. Hapo ndio imenifanya nifikirie kwamba hata Miss Pina atakuwa kwa Diki.
Na hakika.
Sumadabu, hii ni kazi gani? Tulielewana vizuri kwamba tukitoka kule Fika tukamchukua. Mpaka sasa hivi hatujawahi kumuona.
Mr. Chita, sijawahi kufeli. Katika plani zangu zote sijawahi kufeli hata siku moja. Huyu mtu lazima tumnase